Baraza Kuu la Uongozi la Taifa la The Civic United Front CUF Chama cha Wananchi limekutana katika kikao chake cha kawaida kwa mujibu wa katiba ya chama chetu, kikao ambacho nilikiongoza kilichofanyika katika ukumbi huu wa Shabani Hamisi Mloo tarehe 17 mpaka 18 mwezi wa 3 2018. Katika kikao hicho, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limepokea, limejadili na kufanyia maamuzi ajenda mbalimbali zilizowasilishwa na kamati ya utendaji ya taifa na kupitisha maazimio yafuatayo kuhusu hali ya kisiasa ndani ya chama na nchi. Baraza Kuu limepokea taarifa ya ziara ya mwenyekiti katika wilaya mbalimbali za Tanzania bara na ziara ya kisiwa cha Pemba. Baraza Kuu limempongeza mwenyekiti kwa mafanikio makubwa ya ziara hizo. Limewashukuru viongozi na wanachama wa Pemba kwa kumpokea, kumsikiliza na kuyaelewa maelezo ya mwenyekiti kuhusu mgogoro wa chama ulioanzishwa na Katibu Mkuu Maalim Seif Sharif Hamad kwa lengo la kukidhoofisha chama cha CUF na kuwakumbatia viongozi wa Chadema. Baraza Kuu limemwagiza mwenyekiti kuendelea na ziara katika kisiwa cha Unguja na maeneo mengine ya nchi yetu kwa ajili ya kukijenga chama na kuamsha hamasa kwa wanachama. Baraza Kuu pia limetambua kwamba Katibu Mkuu Seif Sharif Hamad amekidhoofisha chama chetu kwa kutotekeleza azimio la Baraza Kuu la kufungua kesi Mahakama Kuu ya Zanzibar kupinga kufutwa matokeo ya uchaguzi wa wawakilishi na madiwani ambao walikabidhiwa hati za ushindi kwenye majimbo yao na kwenye shehia zao baada ya uchaguzi mkuu wa tarehe 25 Oktoba 2015. Kesi hizo zingefunguliwa, CUF ingekuwa na wawakilishi 27 wa majimbo na nusu ya wawakilishi wote wa viti maalum. Idadi ya wawakilishi wa kuchaguliwa na wa viti maalum wa CUF ingekuwa sawa na idadi ya wawakilishi wa CCM. Serikali ya Umoja wa Kitaifa ya Zanzibar ingekuwa na mawaziri wa CUF. Hivi sasa CCM wamebaki peke yao ndani ya Baraza la Wawakilishi na wanatunga sheria watakavyo wao, ikiwa ni pamoja na kubadilisha sheria ya uchaguzi. Sheria hii imeweka utaratibu wa wasimamizi wa uchaguzi na askari wanaolinda usalama kupiga kura siku moja kabla ya uchaguzi. Kama wawakilishi wetu wangekuwa ndani ya baraza, sheria hii isingepitishwa. Ndugu zangu, sheria hii ni mbovu kweli, imepitishwa katika tayari imeshatiwa saini sheria ya uchaguzi ya mwaka 2017. Kifungu cha 82 kinaeleza tume itaweka utaratibu utakaoruhusu upigaji wa kura wa mapema ambao utafanyika siku moja kabla ya siku ya upigaji kura au siku nyingine yoyote kama itakavyoamuliwa na tume. Kifungu cha pili, upigaji kura wa mapema chini ya kifungu kidogo cha kwanza cha kifungu hiki utatumika katika uchaguzi mkuu na uchaguzi mdogo wa urais peke yake na utahusisha a. Wapiga kura wanaotekeleza majukumu ya uchaguzi kama msimamizi wa uchaguzi, msaidizi msimamizi wa uchaguzi, msimamizi wa kituo, askari polisi, mjumbe au mtendaji wa tume. Na B, mpiga kura ambaye atahusika na kazi za ulinzi na usalama siku ya kupiga kura. Kwamba kwa sheria mpya ya uchaguzi ya Zanzibar kutakuwa na siku pekee ambapo askari ambao wanaweza kutangazwa kuwa wanalinda usalama watapiga kura peke yao. Sasa haijulikani hata mawakala watakuwa kina nani, masanduku hayo ya kupiga kura zitawekwa wapi kabla ya watu wengine kupiga kura au baada ya watu wengine kupiga. Sheria ambayo kwa kweli inarahisisha uchakachuaji wa kura. Kama tungepeleka kesi, wawakilishi wana hati, kesi ile tungeshinda.
Tungekuwa na wawakilishi tukisubiri maamuzi kuhusu uchaguzi wa rais. Tukiwa na wawakilishi, maana yake moja kwa moja tunaingia katika serikali ya umoja wa kitaifa bila kujali matokeo ya uchaguzi wa rais, kwa sababu katiba ya Zanzibar inaeleza kwamba mgombea urais atakayepata kwa jina la makamu wa kwanza wa rais.